Kwamba tumewaandikia barua waraka wanachama wetu vyama vya mipira mikoa, Premier League, First Division, Second Division, na leo tunaomba kutia msisitizo juu ya utaratibu wa kualika timu, na tumelazimika kuombeni tusisitize utaratibu huu baada ya kupata matatizo kidogo ya ujio wa Leopards kutoka Kenya, na kulikuwa na mwaliko wa timu nyingine ya Kenya ilialikwa kuja Mara. Tumelazimika kutoa maelekezo baadhi ya mechi zisichezwe kutokana na kutokamilika kwa taratibu za mwaliko wa timu hizo kutoka Kenya. Na kwa hiyo tulichoandikia wanachama wetu ni hiki hapa. Shirikisho linachukua fursa hii kuwakumbusha wanachama wetu na wadau kwamba hairuhusiwi timu ya mpira wa miguu kutoka nje ya nchi kucheza mechi ya kirafiki au kushiriki mashindano mbalimbali hapa nchini bila ya kibali kutoka chama au shirikisho la mpira wa miguu nchi husika na kukamilisha taratibu zilizowekwa na FIFA. Tumelazimika kutoa waraka huu baada ya matukio ya hivi karibuni ya kualikwa timu za Kenya kuja kucheza mechi za kirafiki katika mikoa ya Dar es Salaam na Mara bila ya kibali cha TFF kwa mujibu wa kanuni ya 15 ya Ligi Kuu kifungu cha kwanza cha 3 mpaka cha 8. Pamoja na matakwa ya kanuni zetu za Ligi Kuu kwa mechi za kirafiki wakati ligi inaendelea, ni lazima taratibu za FIFA zifuatwe ili mchezo wa kirafiki wa kimataifa uwe halali. Taratibu hizo ni kama ifuatavyo. Ni lazima idhini au ruhusa itolewe na chama au shirikisho la mpira wa miguu la nchi husika kwa klabu husika inayotaka kwenda nje ya nchi yake kucheza mechi za kirafiki. Lazima kuwe na release letter. Kwa kesi hii hapa ilihitajika release letter kutoka Kenya kuja Tanzania, kutoka chama cha mpira Kenya kuja TFF. Shirikisho la mpira la nchi mwenyeji ni lazima liombe kibali FIFA. Kuna fomu maalum lazima tuzijaze ili mchezo huo uwe halali, na kwenye fomu hiyo lazima tu specify venue, tarehe, waamuzi na mamlaka iliyowateua waamuzi hao. Na baada ya kutimiza hizo process, muandaaji kama ni wakala au klabu lazima ipate ruhusa, ipate kibali sasa kutoka TFF. Tumesisitiza utaratibu huu kwa sababu ukikiukwa shirikisho linapata adhabu. Kwanza lazima uitosheleze FIFA kama mchezo huo haukutayarishwa kwa ajili ya kamari. Na tumeshawahi kupata tatizo hilo. Twiga Stars ilialikwa Cameroon kwa mchezo mmoja. Watu walivyonogewa kule wakaandaa na mchezo wa pili, the same match. Ule mchezo wa pili ulitotea kweli kubwa sana kutoka FIFA, na walivyojiridhisha kwamba ulikuwa ni kwa nia njema, tulipigwa faini. Kwa hiyo haturuhusu klabu au mdau yoyote Kuileta timu hapa nchini bila ya kufuata na kukamilisha taratibu moja zilizomo kwenye kanuni yetu ya ligi kuu, lakini la pili taratibu za FIFA. Kwa hiyo tumeomba kupitia kwenu tuweke msisitizo ili waandaaji wengine wawe makini wakati wa kuagiza hizi timu.